Habari tena za muda na za majukumu. Wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, karibu. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, baada ya kupoteza mchezo wa kwanza katika mashindano ya Mpumalanga Cup dhidi ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani kwa idadi ya magoli 2-1, mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans leo saa 10 walikuwa kibaruani kuwakabili TS Galaxy hapo nchini Afrika ya Kusini katika mashindano hayo hayo ya Mpumalanga Cup, mchezo ambao umeweza kutamatika tukimshuhudia Dar es Salaam Young Africans akifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa mnamo kipindi cha pili cha mchezo na mshambuliaji mpya wa kikosi hicho Prince Dube. Sasa baada ya mchezo, wachambuzi wengi sana wameweza kutoa pongezi nyingi sana kwa Prince Dube kwa kile ambacho ameweza kukionyesha uwanjani, na wengi wakimtarajia makubwa kuweza kuyafanya hata katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wengi wao wamesema ya kuwa kuzunguka na viungo bora kama vile Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Chama, Mudathiri Aucho na mabeki wengine wa pembeni kama Yao Kouassi, mshambuliaji kama Prince Dube inaweza kuwa na faida kubwa sana kwa upande wake, na hivyo basi kuna sababu kubwa ya kuweza kumlaumu napo anaweza kushindwa kufunga hata idadi ya magoli 10 na kuendelea, kama wachezaji hao nimekwisha kukutajia waliomzunguka wakaweza kufanya kile ambacho wao wanaweza kufanya na kumsaidia yeye kama mshambuliaji. Lakini pongezi zingine zimeenda sana kwa Duke Abuya, mmoja mchezaji ambaye ameonekana hii leo kuwa na kiwango bora zaidi, na wachezaji wengine kama Max Nzengeli pia ambaye huyu ameimbwa toka mchezo ule ulioweza kupita. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama, kwa wachambuzi wengi wanadai ya kuwa bado mwamba ni kama bado hajawa na mawasiliano mazuri baina yake na wachezaji wenzake, labda pengine ni kutokana na ugeni alionao katika kikosi hicho, lakini amekuwa akiweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho, lakini sio kwa asilimia zote 100 ambazo wachambuzi wanadai ya kuwa Chama ako nazo. Bwana, hiyo ni sehemu tu ya uchambuzi ambao unaendelea huko mitandaoni kuhusiana na kikosi cha Young Africans na performance yao kiujumla kutokana na mchezo ambao wameweza kucheza hii leo dhidi ya TS Galaxy hapo nchini Afrika Kusini. Wewe umekionaje kikosi cha Young Africans? Drop tu chini hapo kwenye comment Wolves Sports Media. Asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.